Kuwaje na kuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuna moja hapa ya video ya Hamisa Mobetto akizungumza kuhusiana na baba wa Diamond Platnumz baada ya kuulizwa swali. Lakini mashabiki wanadai ya kwamba Hamisa Mobetto ndiye mtu pekee ambaye anaweza kumaliza mjadala huu, ndo anayeweza kufunga mjadala huu baada ya Diamond Platnumz kusema kauli yake ile ya kwamba Hamisa ndo anamfahamu baba halisi wa mtoto. Kwa hiyo walimwengu na mashabiki wengi sana wanadai ya kwamba Hamisa pekee ndo mtu pekee ambaye anaweza kufunga mjadala huu, yaani haya maneno yasizungumziwe tena. Hamisa ndio mtu pekee ambaye anaweza kulimaliza hili. Hii imetokana baada tu ya watu kudai ya kwamba Hamisa Mobetto inapaswa aposti majibu ya DNA ya kwanza ambayo waliweza kwenda kupima akiwa na Diamond Platnumz. DNA hiyo ambayo Diamond Platnumz haiamini. Sasa waja wanakuja na kudai ya kwamba Hamisa ndiye mtu pekee ambaye anaweza kuposti majibu hayo ya DNA na kuweka wazi kwa umma, jambo ambalo linawashtua watu wengi sana. Sasa moja ya video hii ambayo Hamisa Mobetto anazungumzia kuhusiana na hiki kinachoendelea katika mitandao ya kijamii, akizungumza kuhusiana na mtoto wake kutimiziwa mahitaji na baba yake mzazi ambaye ni Diamond Platnumz. Hebu tumtazame Hamisa Mobetto, tukirejea tusome maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini.
Sana kuhusu mtoto wako wa kiume, birthday yake, baba kutofanya kitu, kutokuishi. Watu wakaandika mengi mpaka wengine wakahisi labda amekususia mtoto na hivyo. Unawaambia nini?
Kusema kweli sifahamu kwa nini. Nadhani hilo swali ni vizuri sana akiulizwa yeye mwenyewe binafsi. Mimi nitakuwa sina majibu na mimi sio mtu ambaye nauliza. Nadhani ni maamuzi tu. Mtu unaamka asubuhi unaamua. Kama mimi babangu hakuwahi kuwa na Instagram na wakati yuko hai hakuwa na mitandao. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu chochote ambacho kinapunguza wala kuongeza.
Kwa ila na baba mtoto sawa kuhusu malezi na vitu vingine.
Yani I really don't want to get into details. Yeah.
Na fikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo imekuwa ikizungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, Timu Zari wakija kuandika vijembe vyao kwenye moja ya video hii. Kila mmoja kwa kweli amezungumza la kwake, kila mmoja ameweza kusema la kwake. Haya mambo yataisha lini? Na mtu pekee ambaye anaweza kuyamaliza haya mambo ni Hamisa Mobetto mwenyewe. Hamisa endapo akiposti ushahidi wa DNA, nani atakayepata nguvu ya kuja kuzungumza mambo haya? Watu wanapata nguvu ya kuyazungumza kwa sababu hawana ushahidi, hawana kitu ambacho kinaweza kukaa, yani hawana kitu ambacho kinaweza kikawafanya wakae upande mmoja. Kuna wengine ambao wanaamini kuwa Dylan ni mtoto wa Diamond Platnumz. Kuna wengine hawaamini kabisa hilo swala, hata uzungumze nini, labda waletee ushahidi ndio wanaweza kaamini kuwa Diamond Platnumz alizaa na Hamisa Mobetto. Ni jambo ambalo linakuwa ni gumu sana, ni jambo ambalo kiufupi linaumiza akili za watu wengi. Ukiangalia clip ya Diamond Platnumz ambayo nikusogezea pale, anasema kwamba mama ndo anafahamu baba halisi wa mtoto huyu. Ni jambo ambalo kwa kweli ukilitazama kwa upande wa pili, yani ukilitazama kwenye upande wa pili wa shilingi, unagundua kabisa mwamba Diamond Platnumz alibakiza kidogo tu amkate mtoto aseme yule sio mwanangu, ila alijaribu kufumba fumba, ila waliosoma Cuba nafikiri watakuwa walikuwa wameshaelewa nini Diamond Platnumz alikuwa anamaanisha. Huyu hapa yeye akaandika maoni yake akasema kwamba ujue anaumia, msiwe mnamuuliza hayo maswali. Ujue ya kwamba Hamisa Mobetto anaumia, msiwe mnamuuliza hayo maswali. Yaani ukitaka kuamini angalia sura yake jinsi ilivyo pindi anapoulizwa hilo swali. Katika emoji za kulia unaambiwa Hamisa Mobetto anaumia sana pindi anapoulizwa hilo swali. Na kwa kweli unajua, tusichukulie simple simple tu, hili jambo linaumiza sana. Huyu hapa yeye akaja akasema kwamba huyu ndo Amicha sasa, bila huyu habari hazifani.
Utazunguka kote ila utarudi kwa Hamisa Mobetto. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ninachompendea huyu mwanamke, hata tuongee lugha gani, iwe mbaya au nzuri, yeye maisha yanaenda na madanga ya maana ndo yanayomgombania. Tubaki kusema mashallah, kila mja kaumbwa na kasoro yake. Kikubwa uzima na riziki inapatikana, mengine ni vile walimwengu hatuheshimu. Nadhani ilimaanisha ni vile tu walimwengu hatuheshimu maneno ya watu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba naona leo ina mambo mengi sana. Leo mmeamua kuturudishia haya mambo, acha tuyajadili tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sema kawajibu vizuri bana, lakini huyu dem ni mbaya mno jamani. Lakini wewe ndo mtu pekee ambaye unaweza kulimaliza hili tatizo. Lakini Mungu nisamee, ila kama nyota ya mganga wake kajua kuisafisha du, mbona hapo kama sio yeye? Unaambiwa mtu pekee ambaye anaweza kulimaliza hili ni Hamisa Mobetto. Posti tu ushahidi, posti ushahidi bana. Waweke wazi watu wako wasitange tange. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.